Serikali inahamasisha uanzishaji wa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vinaendeshwa kwa subscription kutoka kwa members. Wanachama wakulima walikubaliana kuchangia vyama vyao wanapouza yale majani, wanapouza ule mkonge. Na kwa sababu chombo ambacho kinamlipa kikaambiwa wewe unakata hizo fedha utuletee kwenye chama cha cooperative, lakini pia utuletee kwenye chama cha kuweka na kukopa kwa maana ya SACCOS. Wakulima walikatwa pesa zao, fedha zikupelekwa kwenye AMCOS, wala pesa zikupelekwa kwenye SACCOS zaidi ya bilioni 1.1 za Tanzania. Lakini Katani walisema na wenyewe wanawadai wakulima, walikuwa na hesabu yao mara bilioni 3, mara bilioni 4. Auditor amekwenda kubainisha kwa mujibu wa nyaraka bilioni 2.8 ndio zinazodaiwa na Katani kwa wakulima. Lakini kuna milioni 400 hapa zilikopwa dakika za mwisho kwa jina la waandishi wa habari. Unajua hapa wakulima wakilalamika vyombo vya habari visipeleke habari, na wenyewe tuwalambishe asali kidogo. Tena wakasema wahariri. Dadangu hapa akipeleka taarifa yake kwa mhariri, kama alishalambishwa asali kule haitoki. 400 million. Even ekari moja, hata waliokuwa wanaitwa wahariri hajawahi kufika wala wajui mashamba, auditor ameenda kwa hoji. Kwa hiyo maana yake kuna fedha zimetumika katika misingi isiyoeleweka. Kuna kodi tu zingine. Katani imeajiri wafanyakazi wanakatwa pay as you earn, hazikulipwa. Kuna pension za wafanyakazi wanafanya kazi kwenye mikonge humu wanakatwa. Mwajiri anatakiwa kulipa 10% na mwajiri anatakiwa kulipa 10%. Mwajiriwa amekatwa, mwajiri amechukua zile hajapeleka kwenye hifadhi. Watu wetu wanafariki, wanakosa huduma, wanakosa pension, lawama zinakwenda NSSF, aliyetengeneza tatizo ni mwajiri. Ziko bilioni karibia 20 na kitu unreported profit. Hizi ndio zilitakiwa ziende kwenye dividend ya shareholders, zilitakiwa ziwe charged corporate tax kama kodi ya faida ambayo itokanayo na biashara hii. Hesabu zilizoko TRA zinaonekana ameuza kwa bei gani, amepata pesa kiasi gani, amepata faida kiasi gani, lakini hesabu zilizoko kwenye kitabu chake ambacho ndo anaonyesha shareholders wenzake, figa yake ni tofauti. Sasa jambo hili hatuwezi kuendelea na business as usual. Serikali ya awamu ya 5 ni serikali inayojali wanyonge. Rais tuliye naye sio rais anayeogopa kufichua maovu yaliyotokea kipindi cha nyuma. Na sisi ambao tumepewa dhamana ya kumsaidia tuna wajibu wa kutembea kwenye nyayo anazotembea. Swala la debate, figa hii ni sawa, figa hii sio sawa, yako makosa ya moja kwa moja, watu wa makosa wataenda kuestablish huko. Kama ulipewa dola milioni 10 zimepatikana 3 zimetumika, 7 hazijulikani ziliingia kwa mfuko wa gani, zilikuwa ni mfuko aina gani ulikuwa unabeba pesa na zilikuwa zinaenda kwa nani. Kwa hiyo ndio maana hata utoe maelezo aina gani, ndani ya miezi 8 zaidi ya bilioni 8.6 zimepatikana kwa wakulima. Hata uje na hesabu ya aina gani, njoo na hesabu yako ya miaka 19 uliwalipa ngapi wakulima? Wala unaweza ukasema miaka ya nyuma ni mbali, county 17 2017 uliwalipa ngapi? 2016 uliwalipa ngapi? 2015 uliwalipa ngapi? Miaka mitatu tu hii. Halafu tuangalie iliyokuwa chini ya usimamizi wa AMCOS ambayo hesabu yake inajulikana 8.6 bilioni. Halafu nakuja hapa unasema kiwanda kinafungwa, kuna mnunuzi anachukua mkonge wetu. Wewe uliyekuwa unachukua mkonge bila kuwalipa wakulima, unastahili, yani una sifa gani za kuendelea kumiliki huo mkonge? Watu wanakufa wanahangaikia pension, watu wamelima mashamba yao wanasubiri pesa zao walipwe. Katani, hamna tofauti na muuaji. Hakuna tofauti na muuaji. Kwenye ripoti hii orodha hii, nina uhakika tuna watu humu ni marehemu, na huenda wamekufa wakifuata haki zao, wamekufa wakisubiri hela waende kwenye matibabu, wamekufa wakidaiwa, wanasubiri hela wapate ili wayalipe yale madeni, wakapata pressure. Katani na celebrate na kwenda kwenye shirika la umma, hela za wastaafu wanahangaika huko, mnachukua hela, na hapa katikati mnaomba dola zingine, si dola milioni ngapi huko, bilioni 60. Haiwezi kukubalika, haiwezi kukubalika. Nililisema hili tangu 2017 hamkunielewa. Niliwaambia 2018 hamkunielewa. Na leo ripoti imekuja wataalamu na yenyewe sio yenyewe. Kwa hiyo mnachotaka nyinyi ni ile ambayo mlionayo nyinyi. Auditor huyu auditor hajateuliwa na wakulima. Auditor huyu hajateuliwa na NSSF. Wala auditor huyu hajateuliwa na Katani Limited. Ni jicho neutral la serikali linataka kuona nani anasema ukweli kwenye mgogoro. Halafu nataka kusema nini? Auditor huyu aliletwa na serikali, serikali ina nia mbaya na NSSF. Maana NSSF wameambiwa wakumbushwe hela zao kule. Kwa hiyo auditor huyu ana nia mbaya na NSSF. Auditor huyu kuambia wakulima mnadaiwa 2.8 bilioni ana nia mbaya na wakulima. RPC, TAKUKURU, au ni halali yenu kuanzia leo. Kama kuna askari hapo waje wachukue watu wao waende nao.